Vichwa vyetu vinahitaji update kama ilivyo simu zetu mara kwa mara, mifumo, sheria, standardi zinabadilika kila uchao. Kwa dunia sasa hivi ukikosa tu kufuatilia mambo ndani ya wiki, ukija baadaye unajikuta huko kuna mambo mapya mengi sana yamejitokeza. Na tunafahamu kabisa jeshi letu la polisi pamoja na ofisi yetu ya mwendesha mashtaka ni watu wa muhimu sana kwenye jamii, ni watu ambao mnasimamia sheria, ni law enforcers, ni watu ambao mnalinda haki za wananchi, ni watu ambao mnasimamia amani na utulivu katika jamii zetu. Kwa hiyo suala la kukaa mahali kurudi kwenye warsha kama hizi kubadilishana mawazo, mara zote zinakuwa zina mchango mkubwa sana katika utendaji, lakini pia kutenda haki, kwa sababu sisi kama watu wa haki za binadamu tunachotaka zaidi ni kuona vyombo vyetu hivi ambavyo viko kisheria, kikatiba kwa ajili ya kulinda haki basi vinaweza kutenda haki kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizopo, pasipokuwa na sababu nyingine, labda sheria ilibadilishwa juzi sikujua, labda mifumo wa haki za binadamu ilibadilika au standards zilikuja zikawekwa hivi. Nadhani fursa kama hii inatusaidia kubadilishana mawazo, lakini hata nyinyi wenyewe mna uzoefu, wa Tanga na uzoefu fulani, wa Pwani na uzoefu fulani, wa Dar es Salaam ana uzoefu fulani. Kwa hiyo tunapokutana hivi kujadiliana, tunapata muda wa kubadilishana mawazo kama ilivyokuwa miaka yote tumekuwa tukifanya mafunzo ya namna hii, na juzi tulikuwa kule Mtwara na Lindi, na wakati huu Mheshimiwa mgeni rasmi kama nilivyosema, tumeamua kwenda kwa kanda kwa sababu changamoto zinabadilika kulingana na maeneo kwa eneo. Na focus kubwa ya mafunzo haya ni kukumbushana kuhusu misingi ya haki za binadamu, lakini wakati huo huo kuangalia zaidi changamoto zilizoko kwenye jamii. Kwa mfano, changamoto kubwa zilizoko kwenye jamii ni masuala ya unyanyasaji wa kijinsia, masuala ya ukatili wa watoto. Na ndio maana unaona leo tuko hapa na CSEMA, mratibu wetu wa kanda, ni shirika ambalo linadili na watoto, na ile namba 16 wao ndio wanaitoa ambayo inapigwa kukitokea kuna changamoto zozote za watoto. Kwa hiyo wanachama wa mtandao waliojaa nchi nzima wanafanya kazi nyingi sana katika maeneo haya ambayo tunayangalia zaidi kwenye warsha hii, maeneo ya unyanyasaji, ukatili wa kinyanyasaji, lakini pia masuala ya watoto sasa hivi yanazidi kuwa ni makubwa. Kwa hiyo tutaangazia huko ni namna gani sisi wadau, kwa sababu sisi na jeshi la polisi ni kitu kimoja, wote kazi yetu ni kutetea haki. Jeshi la polisi kulinda haki na sisi tunalinda haki. Na ndio maana sisi tunatambua kabisa kwamba mtetezi namba moja wa haki za binadamu ni jeshi la polisi. Tena wewe umepewa kwa mujibu wa sheria zaidi, kwamba sheria inakuambia ulinde mali na hali za watu, yani ulinde haki za watu na mali zao. Kwa hiyo wewe moja kwa moja ni mtetezi, na mtetezi ni mtu yote anayelinda haki za watu na mali zao. Kwa hiyo kwa kukua na hiyo kofia ya kwamba ni mtetezi wa haki za binadamu, ndio maana tunaona kwamba ni vyema tu tunakutana mara kwa mara hivi, tuwe tunabadilishana mawazo, tuangalie wapi tuna changamoto tuweze kuziboresha kwa pamoja. Na utaratibu wetu kama mtandao miaka yote sasa, miaka 10 tumekuwepo madarakani, sio madarakani, samahani kidogo. Tumekuwepo katika, of course inaweza kuwa ni madarakani kwa sababu ni utendaji wa kazi zetu za utetezi kwa miaka 10 hatujawahi kukaa mbali na jeshi la polisi. Tumekuwa tukifanya nao shughuli mbalimbali, tukifanya nao mafunzo ya hapa na pale, na tumeshaona mafanikio makubwa sana ya kukaa pamoja hivi, kwa sababu lengo letu ni kuangalia wapi pana changamoto alafu tuweze kuzitatua kwa pamoja, kwa sababu tunajenga nchi kwa pamoja na kila mtu ana jukumu lake. Sisi tuna majukumu yetu na nyinyi mna majukumu yetu, lakini yote majukumu haya yote yanatupelekea kufikia eneo moja, manake uwepo wa haki za watu katika taifa letu. Na nchi ambayo haki zinastawi, manake hata maendeleo yatakuwa na stawi pia. Na jeshi la polisi ili liweze kufanya kazi vizuri, lazima liwe karibu na wananchi. Ndio maana tunashukuru kwamba mgeni rasmi wetu ni mkuu wa kitengo cha polisi jamii, kwa sababu jeshi la polisi linafanikiwa zaidi endapo litakuwa karibu na wananchi. Wananchi ndio wanajua uhalifu uliokuwa kwenye jamii. Kwa hiyo ukaribu wa jeshi la polisi na jamii au kupitia pia taasisi hizi za kwetu ambazo ni za kijamii italeta kitu kinachoitwa kuaminiana, trust. Na kuaminiana kutakapokuwepo baina ya jamii na polisi, manake uhalifu utaweza kufanyiwa kazi kwa haraka sana, kwa sababu taarifa, ili uweze kupambana na uhalifu, kwa sisi tunaojua mambo ya criminal, kitu sehemu ya msingi sana ya kupambana na uhalifu ni taarifa. Kwa hiyo taarifa zinatoka wapi? Taarifa zinatoka kwa wananchi. Kwa wananchi ndio wanajua mhalifu yuko wapi, amelala wapi, anafanya nini. Kwa hiyo tunasisitiza kabisa kwamba tuendelee kufanya kazi kwa pamoja, na tunashukuru kwamba Afande wetu mkuu wa jeshi la polisi pamoja na makamishina wake wote wako pamoja na sisi na tutaendelea kufanya kazi kwa pamoja. Tumeanza kwa mwaka huu kwa Mtwara, tuko hapa, tutaendelea Zanzibar na maeneo mengine, Mungu akiendelea kutujalia kupata rasilimali. Rasilimali tunazozipata tuzitumie kwa pamoja kwa ajili ya kujengeana uwezo, kubadilishana mawazo kama watu wa taifa moja. Nadhani zile tofauti ambazo huwa zinajitokeza baina ya watetezi wa haki za binadamu labda na vyombo vya jeshi la polisi, tuendelee kuviondoa kwa sababu sisi wote tunapaswa kufanya kazi yetu moja tu, kuhakikisha kwamba haki inalindwa. Kila mmoja akirudi kwenye sheria zake, ukirudi kwenye sheria ya polisi, ukirudi kwenye katiba, ukirudi kwenye sheria zetu, lengo letu ni moja, haki za raia. Kwa hiyo tukiwa tunaimba haki haki kwa pamoja, tunaamini kabisa hata wananchi watatuelewa, lakini wananchi watatusaidia kuhakikisha kwamba hizo haki zinalindwa, kwa sababu wanaovunja haki ni wananchi pia. Kwa mfano changamoto za watoto, changamoto za wanawake, masuala ya ukatili wa watoto, wanaovunja ni wananchi. Lakini jeshi la polisi hamuwezi kuzuia wenyewe bila kushirikiana na wadau kama sisi. Namna ya kuweza kupambana na ukatili kwa mfano wa watoto au ukatili wa wanawake au ukiukwaji mwingine wote wa haki za binadamu kwenye jamii yetu, kwa sababu ukiukwaji wa haki za binadamu ni mkubwa. Wakati mwingine hata sisi wenyewe baadhi yetu au vyombo baadhi ya askari wanakiuka haki za binadamu. Kwa hiyo sasa tukishirikiana kwa pamoja tunaweza kuhakikisha kwamba tunakuwa na jamii ambayo ina utamaduni wa kulinda na kuheshimu haki za binadamu. Na ndio maana tunasema fursa kama hizi zinapotokea tuzitumie vizuri, na tunashukuru kwamba kwa kweli jeshi la polisi kuanzia kiongozi mkuu pamoja na kamishina kama kamishina wetu hapa wa polisi jamii yuko bega kwa bega kuhakikisha kwamba zoezi hili linakuwa endelevu na tutaishia katika kanda hii, tutakwenda maeneo mengine, Mungu akiendelea kutujalia uwezo.